Kumwadhimisha Mungu aliye hai. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Asante kwa uweza wako, asante kwa damu yako, asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wastahili heshima, wastahili mamlaka, wastahili Bwana, wastahili Yesu.
Malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Yes. Ndio.
Akalifungua shimo la kuzimu, moto ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Ndio. Amen.
Nzige wakatoka katika ule moshi
Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi,
wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama walionayo nge wa nchi.
wakapewa nguvu kama walionayo nge wa nchi.
Wakaambiwa wasiazuru majani ya nchi,
Wasiguse majani
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala chochote kilicho kibichi.
wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu.
Wale watu wasio na muhuri wa Mungu, ishi hapo, kamati hapo. Na nikuletee injili jioni ya leo. Maandiko yanasema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Maandiko yananiambia kwa habari ya siku ya mwisho, na maandiko yananiambia kwamba malaika huyu alipopiga tarumbeta hii, Biblia inasema ghafla kukatokea na mdudu huyu, anasema anafanana fanana na nzige, lakini maandiko yananiambia kwamba lakini ana uwezo au ana nguvu ya kuuma, na maumivu yake ni machungu kuliko ya nge wanaofahamika. Na nikuhakikishie, siku hii hauna namna unaweza ukaikimbia kama utaikimbia dhambi uliyoshikilia saa hii. Siku hii hauna namna ya kukimbia zaidi ya kukimbia dhambi ambayo umeishikilia. Biblia inasema ya kwamba wakatolewa nzige hawa, wakaambiwa ruka katika nchi, nenda katika nchi, nenda katika nchi, usiguse majani, usiguse majani, ng'ang'ana na wanadamu. Ni hatari. Sema ni hatari.
Ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Sema ni hatari. Sema ni hatari. Ukiendelea kusoma maandiko hayo utakuta namna ambavyo watu walipata shida. Biblia inasema wengine wakakimbilia kwenye milima wakitamani hata kufa, lakini kifo kitakuwa kimetengwa mbali nao. Wengine wataenda sehemu mbalimbali wakitamani at least ile furaha, ile hamu ya maisha iendelee kuwepo, na niwahakikishie itakuwa imekimbia. Wengine watatafuta juisi nzuri ya baridi, ile juisi haitakuwepo. Wengine watakimbilia baa, kwa sababu kuna watu wanasema ili stress ziishe, at least wapige bia mbili tatu. Watakimbilia baa, hata pombe haitasaidia. Utakuwa unakunywa pombe lakini unakunywa kama maji, haitasaidia, maana adhabu ya Mungu imeachiliwa. Lakini Biblia inasema ni ole kwa walio katika dunia watendao dhambi na uovu. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa wao walio katika Kristo itakuwa ni furaha, itakuwa ni shangwe, itakuwa ni kusonga mbele, itakuwa ni kuruka. Na maandiko yanasema katika Malaki sura 4 anasema watarukaruka kama ndama, wakikanyaga walio waovu. Unisikilize, haipo namna unaweza kuikimbia mauti hii kama hujatoa maisha yako kwa Yesu, kama hujaamua kusimama na Yesu. Leo tunaona watu wanazaa irisi. Tumeomba hapa, mmeona wanatoa chupa. Tumeona magonjwa ya ajabu yanatengenezwa katika hali ambayo kibinadamu haiwezekani. Hizi ni kazi za wanadamu, na nikuhakikishia kwamba Biblia inasema siku zinakuja Maandiko yanasema siku zinakuja. Maandiko yanasema siku zinakuja. Maandiko yanasema siku zinakuja. Anayeloga aendelee kufanya ulozi, anayeganga aendelee kufanya uganga. Wewe unayefanya ukahaba endelea kufanya ukahaba. Wewe unayetenda uovu endelea kutenda uovu. Lakini Biblia inasema siku inakuja ambayo utalia na kusaga meno, utatafuta msaada, utatafuta waliookoka, hautawaona tena. Waliomjua Yesu hautawaona tena, maana wakati huo tutakuwa tumenyakuliwa. Maandiko yanasema wengine watakimbilia kanisani, watasema yule mtumishi yuko wapi Bwana? Yule mama yuko wapi Bwana? Alikuwa ananiambia kwa habari ya wokovu, alikuwa ananiambia kwa habari ya Yesu, yuko wapi? Nilikuwa nangoja niendelee na masomo yangu, labda nimalize chuo ndio nitaokoka, labda niolewe ndio nitaokoka, labda nifanye hivi ndio nitaokoka. Utawatafuta walokole, lakini hautawaona. Kiburi chako kitakuponza, dharau yako itakuponza, heshima ulio nayo itakuponza, haitakusaidia. Wengine wanasema niokoke kwa nini? Nikiokoka mume wangu ataniacha, mke wangu ataniacha, oh, nitaonekana wa ajabu ndani ya familia. Na nashangaa sana watu wakiwa makahaba, wakiwa wazinzi, wakiwa watenda dhambi, hawana shida nao, lakini watu wakiamua kuokoka wanawafuatilia. Acheni vierere, Yesu aokoe watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama kuna washabiki wa injili waseme amina.
Ubarikiwe Mungu wetu, ubarikiwe Baba, unastahili, heshima na uweza ni wako.
Thank you, Jesus.
Hakika Mungu wetu, Asante Yesu, utukufu ni wako,
Yes.
utukufu ni wako.
Yes, Lord.
Ndio maana ninasema Nasema umestahili Bwana.
Thank you, Jesus. Wamekufanyia ushirikina, alafu wakakuingizia irizi, na hii irizi ukaizaa.
Ndiyo.
Ukaizaa.
Jana usiku nilipotoka hapa nikarudi nyumbani, nimeoga, nilipopanda kitandani nikasikia uchungu mkali sana wa kuzaa. Sasa nikauliza, mbona huu uchungu ni kama wa kuzaa mtoto? Mbona mimi sina mimba? Sasa mbona nasikia uchungu mkali?
Baadaye nikatoka, kimetoka nini ndani ya mwili wako?
Eh?
Hiyo irizi iko wapi?
Hii hapa.
Sasa kwa namna hii utawezaje kupona kama huna Kristo? Ha? Angalia kitu kama hiki mtu anatoa tumboni. Hii ni kansa. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Na sasa hivi una maumivu makali. Una maumivu makali hata huwezi kutembea.
Eh.
Wangapi wanaamini Yesu ni mponyaji na anaweza kufanya mambo yote?
Yes.
Kama mtu anaweza kutoa irizi kama hii sehemu za siri, hebu ishike pastor. Kama kitu kama hichi, kama si Kristo awezaye kufanya operation ndani yako, utazunguka hospitali na hospitali, utazunguka huduma na huduma, kama si wakati wa Bwana kukuweka huru. Njoo shika, njoo shika. Name of Jesus. Pepo uliyekaa sehemu zake za siri, uliyekaa sehemu zake za siri, toka nje kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wamama wako wapi?
Jamani!
Pasuka. Pasuka. Manda. Come out. Come out. Come out. Come out. The name of Jesus. The name of Jesus. Come out. Come. Usishike, funika, ondoka. Come out. Toka kwa Yesu. Come out. Mighty Jesus Christ. Come out. Jesus. Haya, ondoka. Ondoka.
Tumetumwa jamani. Tumetumwa sisi. Tulitumwa.
Mmetumwa
Tuje tumuue.
Mumuue. Mkaeka nini ndani yake?
Tukaweka ilizi. Tukaweka na chupa. Lakini sasa tukawa tunamwonea huruma. Lakini tukirudi kule tunateseka. Kwa hiyo sasa mimi nimeamua tu kuondoka, nimwache huru. Maanake tunamwibia, tunachukua hela zake, akipewa hela tunachukua, lakini anashindwa kuongea. Sasa tunaondoka tulipotumwa. Tena jamani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Toka kwa Yesu. Fire. Come out. Toka kwa Yesu. Toka kwa Yesu. Come out. Out. Come out. Toka kwa Yesu. Lete hapa. Fire. Fire. Come out. Usirudi tena. Jesus. Baada ya dakika chache ananyuka hapo ni mzima. Weka mkono kwenye kifua. Fire. Toka! Kwa kusudi hili Kristo alidhihirishwa ili azivunje kila kazi ya shetani. Sasa natangaza. Haya, panda, ondoka. Toka kwenye kifua hicho. Toka kwenye kifua hicho. Come out! Out! Come out! Endelea kutembea mami, tembea, jitafute mahali ulikuwa unaumwa. Tembea, tafuta mahali ulikuwa unaumwa. Come out! Jesus! Toka nje. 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 Toka nje.